E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?
E bwana, hivi ndivyo mwanamuziki Rayvanny alivyoondoka mikononi mwa Diamond Platnumz. Bila shaka wengi mmeona taarifa mbalimbali ambazo zimesambaa kwenye mitandao, lakini pia Rayvanny ameweka wazi kwamba ameondoka mikononi mwa Diamond Platnumz na watu wengi wameweza kumpongeza, wadau mbalimbali wameweza kumpongeza Rayvanny kwa kunyanyua miguu yake yeye mwenyewe bila kufukuzwa, kwamba ameshajipanga, anakwenda kuanza maisha mapya ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Na mtazamaji, unafahamu kwamba Rayvanny amekuwa chini ya Diamond Platnumz takriban miaka 6, na hiyo miaka 6 ambayo Rayvanny amekuwa chini ya Diamond Platnumz amefanya kazi nyingi sana ambazo zimemuingizia pesa ndefu sana, na hatimaye ameona amejipanga na kwenda kuanza maisha mapya. Harmonize aliondoka Wasafi, lakini safari hii imekuwa ni zamu ya mwanamuziki Rayvanny kuondoka mikononi mwa Diamond Platnumz, Simba baba lao. Watu ni wengi ambao wameamua kumpongeza Rayvanny kwa hatua hii ambayo ameichukua kuweza kuondoka ama kung'atuka mikononi mwa Diamond Platnumz. Nimeona kuna comment hapa ya mwanamama Wema Sepetu anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo Rayvanny amelifanya kuweza kuondoka mikononi mwa Diamond Platnumz kwa sababu huwezi kukaa mikononi mwa mtu miaka yote. Kwa hiyo kuna muda lazima uondoke uende ukajipambanie maisha wewe kama wewe. Lakini pia nimeona kuna comment hapa ya Baba Levo anasema kwamba kijana amekuwa kijana anakwenda kujitegemea yeye kama yeye kwa sababu amemtumikia Diamond Platnumz miaka mingi sana. Yaani kuwa chini ya mtu miaka 6 sio kazi ndogo. Miaka 6 Rayvanny amekuwa chini ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo sasa hivi Rayvanny anakwenda kujitegemea kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Mzee wa Tetema. Lakini pia nimeona kuna comment hapa ya mwanamuziki Harmonize Konde Boy, Teacher Konde anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo Rayvanny amelifanya. Anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo Rayvanny amelifanya kuweza kunyanyua miguu yake yeye mwenyewe bila kufukuzwa na kwenda kuanza maisha yake mapya ya mziki wa Bongo Flava Tanzania na lebo yake ya Next Level Music. Lakini pia naona hapa kuna comment hapa ya mwanadada anaitwa Aunty Ezekieli anasema kwamba kiukweli Diamond Platnumz alimlea vyema Rayvanny na hatimaye Rayvanny ametoka ama ameng'atuka mikononi mwa Diamond Platnumz bila ugomvi, kwa sababu Harmonize alitoka mikononi mwa Diamond Platnumz kwa malumbano lakini Harmonize alitoka mikononi mwa Diamond Platnumz kwa malumbano, lakini Rayvanny Chui ametoka mikononi mwa Diamond Platnumz bila malumbano ya aina yoyote. Naona hapa kuna comment hapa ya shabiki wa Rayvanny anasema kwamba anaitwa Fatuma yuko Mwanza, anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo Rayvanny na Diamond Platnumz wamelifanya, wameagana kwa amani kabisa. Rayvanny anakwenda kuanza maisha yake yeye kama yeye kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia naona hapa kuna comment hapa ya mwanamuziki anaitwa Mbosso Khan. Mbosso anasema kwamba kila laheri Rayvanny kwenye muziki wako wa Bongo Flava Tanzania. Tumekuwa wote ndani ya lebo ya Wasafi, tumefanya kazi nyingi sana, lakini huko unakoenda Mungu akutangulie kwenye kazi zako ambazo unakwenda kuzifanya kwenye lebo yako ya Next Level Music. Naona pia kuna comment hapa ya mwanadada anaitwa Zuchu kutoka Wasafi anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo Rayvanny amelifanya kuweza kuondoka mikononi mwa Diamond Platnumz, na baadaye Zuchu naye anasema huenda akafata naye akaondoka mikononi mwa Diamond Platnumz. Mambo ni mengi na muda ni mchache sana. Naona kuna comment ya DC Mwijaku. Mwijaku anasema kwamba Rayvanny umefanya jambo jema sana kutoka mikononi mwa maharamia.
Na sasa unakwenda kujitegemea na uende ukatubu sasa mazambi ambayo umeyafanya pale Wasafi.
Anatoka nyumbani akiwa ameaga vizuri na amepata baraka za wazazi na dua za wazazi, na wazazi wamempa mkono wa kwaheri kwamba kijana, nenda kapambane, ukikwama karibu njoo, sisi tutajaribu kushirikishana mawazo ili tuangalie ni wapi ulipokwama, mambo yaweze kwenda kunyoka.
Kuna watu wengine wanasema kwamba Rayvanny ametozwa pesa nyingi sana baada ya kung'atuka mikononi mwa Diamond Platnumz. Kwa mtazamo wako, kwa busara zako Mr. Pimbi, ni kweli kwamba Rayvanny ametozwa pesa nyingi sana pale kwa Diamond Platnumz?
Anayeondoka kwa amani hawezi kutozwa pesa. Anayeondoka kwa amani na upendo hawezi kutoa pesa. Rayvanny ameondoka in peace. Unaposema in peace, tafsiri yake ni kwamba hakuna magomvi, hakuna tozo, hakuna malipo, in peace way.
Kwa hiyo kijana hajatozwa pale.
Hajatoa hata senti moja kwa sababu ameondoka vizuri na ni kijana mwema. Diamondplatnumz amempa baraka, amemshika mkono, amemwambia kijana, huhitaji kulipa hata shilingi 100. Huyu Rayvanny kapewa mkono wa kwaheri na baraka. Hakuna tozo ya shilingi hata senti moja kutoka WCB. Wamempa mkono wa amani.
Lakini inasemekana kwamba Diamondplatnumz atayumba kwenye mziki kwa sababu muda mwingi sana kama alikuwa anategemea Rayvanny pale Wasafi. Bila shaka unafahamu kabisa kwamba maunyama ya Rayvanny ni tofauti na maunyama ya Diamondplatnumz.
Diamondplatnumz hawezi kuyumba kwa sababu ameondoka na kijana kwa amani, wameachana na kijana kwa amani. Kwa hiyo kwa chochote kile ambacho Diamondplatnumz atahitaji, atazungumza vizuri na kijana na atapata msaada na watachangiana mawazo na mambo yataendelea. Kwa hivyo kuondoka kwa Rayvanny sio mwisho wa mawasiliano ya Diamondplatnumz na Rayvanny, sio mwisho wa ushirikiano baina ya Diamondplatnumz na Rayvanny ama baina ya Next Level Music na WCB na timu nzima. Wataendelea kuwa na ushirikiano, ile ni familia. That is family. Mimi leo nimeondoka nyumbani ni Kigoma, nimeacha familia yangu Kigoma, lakini haimaanishi nimeacha familia yangu. Bado tunawasiliana, tunajuliana hali. Akiumwa mtu unatuma 200, jambo lolote kitokea unaenda kushiriki. Ndivyo ambavyo Rayvanny alivyotoka WCB. Likitokea jambo lolote anapewa ushirikiano, na huku likitokea jambo lolote ushirikiano unakuwepo. They live as a family. Yeah.
Bwana Mr. Pimbi, tumezungumza vitu vingi sana. Mimi ningependa umwambie neno la heri la kumtakia heri Rayvanny kwa sababu sasa hivi anaenda kuanza maisha mapya. Neno lako kubwa na la hekima kwenda kwa Rayvanny, bwana Mr. Pimbi. Karibu utumalize.
Hapa ndipo ambapo Rayvanny anahitaji tena kuthibitisha ukomavu wake. Ni mahali ambapo watakuja watu wengi sana na kila maneno wakipandikiza, wengine wakiwa na lengo la kukubomoa. Ni ushauri ambao unaweza ukaja kwa ajili ya kukubomoa, na wengine ukawa na lengo kwa ajili ya kukujenga. Kwa hivyo Rayvanny hapa anahitaji kwanza mindset yake, akili yake na ubongo wake na brain yake iweze kutulia vizuri, iweze kumang'anyua vitu kwa ufasaha, kwa vile ambavyo na utashi mkubwa. Kwa hiyo Rayvanny atulize akili, adumishe upendo, afanye kazi kwa bidii, ndio vitu ambavyo vinaweza vikamfikisha mbele. Na mimi namtakia kila la heri, nipo pamoja na yeye. Akihitaji msaada wowote kutoka kwangu, akiona Mr. Pimbi hili anaweza kalifanya, namkaribisha, milango iko wazi. Tushirikiane, tulisongeshe gurudumu pamoja. Naam.
Sawa, bwana mtazamaji, ni kwamba nilikuwa napiga story kidogo na Mr. Pimbi kuhusu Rayvanny kuondoka pale Wasafi. Jamaa ameaga rasmi kabisa kwamba sasa hivi anaenda kuwa president rasmi wa Next Level Music. Hayupo tena chini ya Diamondplatnumz. Rayvanny jamani, hawezi kutoa tena ngoma yenye lebo ya WCB Wasafi, Next Level Music Record. Kwa hiyo mtazamaji, ni kwamba unaweza kudondosha comment yako hapo chini, unazungumzaje kitendo cha Rayvanny kuondoka Wasafi? Kama unampongeza basi unaweza kutoa comment yako hapo kwamba bwana Chui kila laheri, ama tuko pamoja kwenye maisha haya ya hapa duniani. Na hii ni PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa in town, ama sio?
Bwana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?